Karibu sana. Tuko hapa leo ni siku nyingine. Niko nyuma ya kamera. Nikukaribisha sana kwenye kipindi hiki ambako unajua karibia kila siku tunakutana hapa tukiwa na lengo jema zuri kwa ajili ya kujifunza mambo mengi juu ya Mungu, lakini pia na kufahamu ufalme wa giza kwa kina na kwa kirefu. Tumepata bahati leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye kuna vitu vingi na mambo mengi sana ambayo ameyapitia ambayo unapaswa kabisa kuyasikiliza kwa sababu ndani yake kuna vitu vingi utajifunza na kuvisikia. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Za uzima.
Salama kabisa, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Ndio.
Habari ya hapa?
Ninamshukuru Mungu, mimi ninaendelea vizuri.
Ndio.
Yeah.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Kahama, hii ni Majengo Kahama.
Majengo Kahama.
Yeah.
Okay, sawa. Na
Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, manispaa ya Kahama, na hili eneo ni Majengo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ni eneo uzima au ni mtaa huu?
Au ni mtaa unaitwa Majengo.
Mtaa unaitwa Majengo.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
Tumefurahi kufika hapa. Kila mmoja kabla ya kukutana na Mungu
Asante sana. Ndio.
alikuwa na maisha yake nyuma. Kila mmoja na sehemu yake ambako amekutana na Mungu. Wewe kuna vitu vingi sana ambavyo umevipitia, lakini tutavizungumza zaidi mbele. Sasa tufahamu kwanza kwa mara ya kwanza, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu uko hapa, haikuwa rahisi kufika hapa, kuna vitu vingi ambavyo umevipitia. Sasa turudi nyuma, tuanzie kule ambako ulisikia na ulitambua una wito wa kumtumikia Mungu.
Okay.
Majina yako kamili ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Pastor Dennis Kimweri Mfinanga.
Okay.
Mimi ndugu mtangazaji, historia yangu nimeanzia mbali na Mungu.
Mm.
Wito wangu mimi wa kumtumikia Mungu niliupata nikiwa mdogo kabisa, kabla hata sijaanza shule.
Okay. Mm.
Historia yangu ni kwamba mimi siku moja niliota ndoto.
Mm.
Yesu Kristo akawa amenitokea nikiwa kwenye kisima fulani, na kwenye kile kisima nikamuona Yesu akiwa na malaika wenye mabawa wakiwa pale, na akaniagiza kwamba nakutuma uende ukanitumikie duniani.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa alivyonipa yale maagizo, na wakati ule nilikuwa sijui kabisa habari za Mungu kwa sababu nilikuwa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoamka kwenye ile ndoto, ile ndoto ikaanza kunisumbua. Of course nilimwambia mama yangu, lakini mama yangu akaniambia, bwana, hiyo ni ndoto tu, na hakuchukulia uzito wowote.
Mm. Eh.
Kama mzazi yoyote ukiambiwa na mtoto mdogo, nafikiri unapotezea tu, unaona kwamba hiki kitu. Lakini mimi moyoni ile ndoto ikawa ni very strong.
Mm.
Na wakati huo nimemuona Yesu ananieleza habari za kumtumikia, sikuwa nimesoma Biblia wala sikuwa najua, nilikuwa mdogo.
Mm. Okay.
Kwa baadaye nikaanza kuishi maisha ya kawaida, maisha ya dhambi tu.
Ulikuwa na umri gani?
Sikumbuki nilikuwa na umri gani, lakini nilikuwa sijaanza primary. Na mimi primary nilianza nikiwa na miaka 9, kwa hiyo ni chini ya miaka 9.
Bado hujaanza primary. Okay.
Yeah.
Mazingira ya hiyo ndoto unayakumbuka vizuri?
Ndio.
Yaani picha ile ndoto halisi sasa. Yaani sasa sisi ambao hatukuwepo kwa hiyo ndoto, utuelezee ilivyokuwa.
Ndio. Yeah, mimi nilijikuta niko kwenye kisima na Yesu Kristo tu amekaa pale kwenye kile kisima.
Mm.
Kuna maji.
Okay. Mm.
Unaona, alafu watu wanakuja wanachota pale kwenye kile kisima.
Yeah.
Alafu kuna malaika wamemzunguka Yesu. Yaani Yesu nilimtambua kuwa ni Yesu kwa sababu gani? Kulikuwa na utukufu fulani na moyoni nikajua kabisa huyu ni Yesu.
Mm. Okay.
Unaona? Na wale malaika ambao na wenyewe walikuwa wamevaa nguo nyeupe alafu wana mabawa.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Na ndio akawa ananiambia kwamba nimekuita ukanitumikie na kutuma ukanitumikie.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa of course nilivyoanza kukua nikiwa primary, kwanza kitu kikubwa ambacho kilinisumbua mimi nilikuwa sijiamini na sikuwahi kufikiria kwamba Mungu anaweza kunitumia mimi.
Mm. Eh. Okay.
Kwa hiyo kidogo hata pamoja na kuota ile ndoto, lakini kwenye akili ya kwangu nilikuwa sijiamini sana.
Mm.
Naona kama vile Mungu hawezi kumtumia mtu kama mimi. Unaona, sikujikubali kiukweli.
Ulikuwaje mpaka ujikatae?
Kwa sababu nilivyoanza tu utoto ule nikaanza vimaisha vile vya uasherati.
Mm.
Nianza uasherati nikiwa kitoto kidogo sana. Nafanya uasherati na nini, unaona?
Mm.
Mpaka nakumbuka nikiwa darasa la 4 nilikuwa nimeshafanya sana uasherati.
Hey, darasa la 4.
Kwa sababu nilianza mapema sana.
Ulianza muda.
Nilianza mapema kwa sababu tulianza michezo hiyo. Sasa kwa ile wazo la kumtumikia Mungu likawa naona kwamba mimi siwezi. Lakini mwaka 95 nikiwa darasa la 4 niliwahi kusikia kanda ya mzee Kulola, Moses Kulola, alikuwa mhubiri mkubwa sana hapa Tanzania.
Mm. Okay.
Sasa kuna mchungaji mmoja alileta ile kanda, Kumpa mama yangu pale nyumbani.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa kwa sababu kulikuwa na radio cassette miaka ile, kulikuwa na wanatumia zile kanda zile radio cassette.
Yeah.
Kwa hiyo niliiweka ile kanda. Nilipoiweka ile kanda, nilivyomsikiliza yule mzee, aisee ndugu yangu, nilitoka pale nilienda nikalia.
Yeah.
Nyumbani pale tulikuwa na kuna mashamba.
Yeah.
Wakati huo ilikuwa ni Misungwi, wilaya ya Misungwi kule Mwanza.
Mm.
Baba yangu alikuwa anafanya kazi kwenye chuo fulani cha maendeleo ya jamii.
Mm.
Baba yangu alikuwa ni principal pale wa kile chuo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nilienda kule shambani, kuna sehemu ambapo tulikuwa tumechimba kama dimbwi fulani pale limekauka maji, kama likisima fulani hivi.
Mm.
Nikaenda pale nikaanza kulia sana baada ya kumsikiliza yule mzee Kulola.
Mm.
Lakini sasa sikujua namna gani niokoke.
Mm.
Kwa hiyo nilishia kulia alafu sikuokoka. Lakini ni kuanzia pale nikapata hofu ya Mungu kabisa.
Okay.
Wakati huo na miaka 12.
Ndio.
Nilipopata hofu ya Mungu nikaacha maisha yale ya uasherati.
Mm.
Sasa unaweza kaelewa nikiwa tu na miaka 12 nimeshafanya sana uasherati ule wa kitoto ule.
Ndio, ndio.
Lakini kuanzia pale hofu ya Mungu nikaipata, ila sikuokoka.
Mm. Mm.
Sasa imeenda hivyo, nilipofika darasa la nafikiri la 6 au la 7.
Yeah.
Siku moja natoka kanisa la, nilikuwa nasali kanisa la KKT.
Mm.
Nikawa njiani natembea, nikamuuliza Mungu kwamba Mungu, hivi mimi kweli umeniita nifanye kazi gani? Na bahati nzuri mimi darasani nilikuwa na akili nyingi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri sana. Yaani kwa wale ambao wananifahamu ambao nilisoma nao primary, mara nyingi sana nilikuwa nakuwa wa kwanza darasani.
Mm. Okay.
Kwa sasa akili yangu yote, kwa sababu hesabu nilikuwa naiweza, nikajua kwamba kwa akili yangu labda naweza nikawa engineer. Nilikuwa nawaza vitu vya namna hiyo.
Mm.
Na baba yangu kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa chuo pale, ni principal, na yeye alikuwa anapenda pia hesabu.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naona kwamba mimi labda nikikua huko nitasoma PCM na nini na vitu vya namna hiyo.
Mm.
Unaona? Sasa siku hiyo nimetoka kanisani namuomba Mungu, Mungu nataka nifanye kazi gani?
Yeah.
Ghafla ikatokea kikundi cha watoto.
Mm.
Ka kikundi fulani ka watoto. Wakaanza kunifuata, wananiita mchungaji, mchungaji.
Yeah.
Sasa ile ikanishtua sana.
Okay.
Kwa hiyo nimerudi nyumbani na tafakari, kwa nini hao watoto watokee wananiita mchungaji? Alafu nikawa nakumbuka ile ndoto.
Mm.
Lakini bado nilikuwa sijiamini kwamba hivi kweli Mungu anaweza kumtumia mtu kama mimi. Yaani hiyo nilikuwa najikataa kiukweli.
Okay.
Sasa imeenda hivyo mpaka nikafika form 1.
Au watoto.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa ukitembea tu wenyewe wanakuja.
Kilikuwa kikundi yani kilitokea ghafla.
Eh,
Yaani baada ya kuomba yale maombi, yani ghafla tu nikashangaa kuna watoto yani nimekutana nao ka kikundi fulani ka watoto.
eh. Eh.
Shikamoo mchungaji, huyu ni mchungaji, huyu ni mchungaji, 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 wanaanza kuniita hivyo.
Okay, okay, okay.
Unaona? Sasa nikajiuliza hawa watoto aliyewaambia mimi mchungaji nani?
Mm.
Na wakati huo kumbuka niko primary.
Eh,
Kwa hiyo ile kitu kikaniingia sana kwamba kwa nini nimuulize Mungu alafu itokee watoto wananiita hivyo?
eh.
Unaona? Alafu nikaanza kukumbuka ile ndoto kwamba Mungu alinitokea, Yesu alinitokea kunituma kuihubiri Injili.
Mm. Yeah.
Sasa ikaenda hivyo mpaka nilipofika form 1. Na ilipofika form 1 ndipo nilipoamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mm. Okay.
Siku moja niliona tu bango barabarani limebandikwa kwenye mti.
Mm.
Nikasoma yale matangazo, kulikuwa na semina kwenye kanisa fulani.
Yeah.
Kanisa la Full Gospel Bible Fellowship pale Mwadui.
Okay.
Wakati huo kulikuwa na mchungaji mmoja sasa hivi alishafariki, anaitwa Fidelis Nyawile.
Ndio.
Kwa hiyo nikamshawishi rafiki yangu mmoja.
Yeah.
Nikamwambia bwana, hebu twende kwenye hiyo nani?
Mm.
Twende kwenye hiyo semina nikasikilize kuna nini.
Ndio.
Of course sikuwa nimepanga kwenda kuokoka.
Okay.
Mimi nilipanga tu kwamba niende pale nisikilize nijue wanaongea nini.
Nini kinaendelea?
Na ilikuwa siku ya Jumatano.
Okay.
Yule baba alivyohubiri, alivyoita watu wanaotaka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, nilikuwa mimi namba moja.
Mhm.
Nikatoka pale nikampokea Yesu, nikazaliwa mara ya pili siku hiyo, nikabadilika kabisa ndani ya moyo wangu.
Mm.
Sasa baada ya kuokoka pale, ile nguvu ya Mungu sasa ndio ikaanza kunisumbua zaidi.
Yeah. Okay.
Nikaanza kusikia ule wito halisi sasa wa kuhubiri.
Mm.
Siku moja nakumbuka pale kanisani nilikuwa naona, unajua makanisa ya Kipentekoste wana kitu wanasema kunena kwa lugha ile kujazwa Roho Mtakatifu.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nilikuwa sijajazwa na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua wazi kwamba kwa sababu kanisani nimeombewa sijapokea.
Yeah.
Unaona?
Aha.
Sijapokea. Kwa hiyo nilichokifanya siku moja nikasema hiki kitu kama hawa watu hawafoji ni kitu cha uongo.
Mm. Okay.
Hebu ngoja nikamuombe Mungu. Kama kweli kipo na mimi nitakipokea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakati huo niko Mwadui. Mimi form 1 nilisoma shule moja inaitwa Mwadui Sekondari. Iko kwenye mgodi wa Mwadui ule wa Almasi kwa wale ambao wanaifahamu Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kwenye mapori ya Mwadui kule kumuomba Mungu. Sasa nilivyokuwa namuomba Mungu kule porini, ndipo nilijazwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu, Mungu kama kweli Roho Mtakatifu yupo basi na mimi nijaze.
Mm.
Unaona, nijaze. Sasa wakati naenda kuomba hivyo nikajikuta siwezi tena kuongea Kiswahili, nikajikuta naongea kwa lugha nyingine na nikaomba kwa muda mrefu sana pale.
Yeah. Okay, okay.
Sasa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu pale, nilivyorudi shuleni, yani kule hostel, kwa sababu nilikuwa bweni, nilikuwa hostel, nikajikuta naanza kuwahubiria wanafunzi wenzangu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mhm.
Na siku ya kwanza ya kwenda kuhubiri pale ilikuwa ni jioni, usiku.
Mm. Okay.
Nikawa nimeomba nafasi. Sasa wakati ule, kwa wale wanaofahamu, watu ambao walisoma zamani, wanafunzi walikuwa wanaonewa sana ukiwa form 1.
Wadogo wadogo.
Wadogo, hata ukiwa mkubwa, yani cha msingi wewe uko form 1 tulikuwa tunateswa sana.
Okay, sawa.
Unaona, na wakati ule watu walikuwa wanasoma wakubwa.
Ndio.
Unaona, wakubwa, kwa sababu form 1 unakuta mtu ana miaka 17, 16, wengine mpaka 18 ndio yuko form 1.
Ah, okay. Okay, okay.
Kwa hiyo form 4 unakuta mtu ana miaka 20, 20 na kitu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kulikuwa tulikuwa tunakuwa wakubwa.
Sawa.
Sasa ulikuwa ukiwa form 1, form 2 anakuonea sana.
Ndio.
Kwa pamoja na hali ya mazingira hayo nikaomba kuhubiri.
Mm.
Nakumbuka nikapewa nafasi hiyo ya kuhubiri.
Mhm.
Sasa nilivyosimama nikahubiri,
Mm.
kwanza siku ya kwanza kama unavyojua hofu na nini, woga ule.
Uoga. Mm.
Nilitoka sana jasho. Nakumbuka siku ile ya kwanza nilitoka jasho kweli kweli mpaka kwenye kwapa huko naona tu jasho linashuka, unaona?
Eh, eh.
Alafu kikatokea kitu cha ajabu.
Mm.
Kwa sababu ile shule ilikuwa iko chini ya KKT na ilikuwa ina ibada kila jioni kabla ya kwenda kwenye kusoma kwenye preparation zile period.
Eh. Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ibada fulani fupi. Sasa mimi nikawa ni mtu wa kwanza kusema anayetaka kuokoka aje hapa mbele.
Eh.
Sasa ile iliwashtua wote kwa sababu hakuna mtu aliyewahi hivyo kati ya wale wa vijana wote.
Okay, okay.
Wengine walinicheka sana kwamba huyu bwana mdogo amechanganyikiwa au yukoje.
Yeah, yeah.
Wakanicheka sana mpaka nikakata tamaa.
Mm.
Nikasema kama ni hivi sitahubiri tena. Ila nilivyotoka hapo kuna kijana mmoja alikuwa ameokoka, yuko form 3.
Okay. Yeah.
Akasema, bwana umehubiri injili moja nzuri sana.
Yeah.
Wewe inawezekana ni mtumishi wa Mungu kabisa.
Yeah.
Akanitia moyo sana, kwa hiyo nikapata morali fulani ya kurudi tena kuhubiri siku nyingine.
Yeah. Okay.
Kwa mara ya pili tena nikaenda nikaomba nafasi.
Mm.
Nakumbuka nilivyoomba nafasi siku ile nikawa kuna utofauti uliokuwepo.
Mm. Okay.
Maana nilivyohubiri hawakunicheka tena.
Eh.
Na hata ile jasho jasho na nini ilipungua.
Ehe, ehe.
Nilivyoita kuokoka, watu kuokoka, wakatoka wasichana watatu.
Watatu.
Yeah.
Mhm.
Wakatoka wasichana watatu.
Mm.
Kwangu mimi ilikuwa ni hali ya ushindi sana, kwa sababu niliona kumbe hiki kitu kinawezekana. Maana kumbuka nilikuwa mimi na ile self rejection.
Eh, eh.
Nilikuwa sijikubali.
Okay.
Lakini baada ya lile tukio nikaona kumbe Mungu kweli ameniita.
Mhm.
Unaona? Ukiacha hilo tukio, siku nyingine tena nikaenda kuhubiri pale.
Mm.
Siku hiyo sasa nakumbuka wakati nahubiri pale nikasikia rohoni, Roho ananiambia ita wagonjwa.
Yeah.
Na pale kulikuwa hakuna huo utaratibu.
Okay.
Nikawa vile mimi naanzisha vitu vipya.
Ehe.
Nikaita wagonjwa, wakatoka watu kama 8 hivi.
Eh.
Unajua nilipoanza kuwawekea mikono, ghafla mapepo yakalipuka.
Mhm.
Wakati huo sijawahi kufundishwa unatoaje pepo, unaombea.
Eh.
Mimi niliona tu kuna wakati fulani niliwahi kuona kwenye video mtumishi wa Mungu Kakobe, niliwahi kuona Benhini na kwa mchungaji pale alikuwa yule mchungaji nilipoamua kuokoka, nilikuwa nikienda kwake ananiwekea mikanda ile naona.
Eh. Eh. Ah, unatazama.
Anatazama. Na kanisani pia nilikuwa naona wanasema ile. Kwa hiyo walivyolipuka yale mapepo yalivyoanza kupiga kelele, nikajua tu hapa huwa naona kanisani na kwenye video nimeona wanasema kwa jina la Yesu pepo toka.
Yeah. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo mimi nikaamua nitumie jina la Yesu.
Okay.
Kwa hiyo nikang'ang'ana hapo na pepo toka.
Yeah.
Natoka, nikajua niko kwenye right key.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikaombea pale na kuna vijana wengine mpaka walikimbia, maana watu walikuwa ilikuwa ni kazi kweli kweli.
Inahitajika nguvu.
Nguvu. Kwa hiyo nikaombea pale wale watu wakafunguliwa.
Eh.
Sasa walivyofunguliwa, Mungu akanifungulia kitu cha ziada, wale watu wakaacha kunitesa.
Ah. Aha.
Yaani nikaanza kupata heshima isiyokuwa ya kawaida pale shuleni. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wananitesa form 2, form 3, form 4 wakaacha.
Eh.
Kuna jamaa mmoja nakumbuka alikuwa ni bouncer mmoja form 4.
Yeah.
Nilimwombea naye alikuwa na pepo.
Mhm.
Kwa na pepo. Sasa alivyofunguliwa yule akasema, yani atakayemuonea huyu bwana mdogo ole wake, atanijua mimi ni nani.
Eh.
Kwa hiyo nikaanza kuheshimiwa.
Okay.
Nakumbuka sasa nimefanya kazi ya Mungu hiyo form 1, nikawa sasa kila wakati nahubiri na wakawa sasa wanapenda mimi ndio niwahubirie.
Mm.
Nakumbuka kuna wakati watu wakawa hawaendi kanisani.
Mm.
Niko form 1, hawaendi kanisani, wanasema Jumapili tunaomba Mfinanga atuhubirie.
Ah, unataka wewe.
Wanataka mimi. Kwa hiyo nikajikuta sasa pale kule kwa ambapo kulikuwa na ukumbi pale kwa wasichana, bweni la wasichana, kulikuwa na ukumbi ambao tulikuwa tunasali.
Eh. Eh.
Jumapili watu wanasema sisi hatuendi, tunaye mchungaji wetu. Kwa hiyo nikawa mchungaji sasa na wachunga wale wanafunzi, mchungaji ambaye sio rasmi, lakini na wachunga wanafunzi hawaendi makanisani.
Aha. Eh. Okay.
Jumapili pale na wahubiria wenye, kama kuna watu waliofungwa wanafunguliwa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ndivyo nilivyoanza hivyo.
Baadaye sasa nimesoma nikamaliza form 4.
Yeah.
Lakini kabla ya form 4, ile form 1 nilisoma mwaka 99 ile, baadaye nikahama form 2 nilihamia shule nyingine.
Yeah.
Nikahamia shule inaitwa, wakati huo ilikuwa inaitwa Kahama Sekondari.
Okay.
Sasa hivi inaitwa John Paul.
Mhm.
Yenyewe ni shule ya Katoliki.
Ndio.
Kwa sasa nilipofika pale, nakumbuka siku ya kwanza nilienda nikamwambia mwenyekiti pale, bwana nahitaji kuhubiri hapa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tulikuwa pale tunafanya ibada siku ya Jumapili, ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo wanafunzi hatukuruhusiwa kwenda kwenye makanisa, isipokuwa tulikuwa tunasali mle ndani ya shule kulingana na vikundi mbalimbali.
Ndio, ndio.
Kulikuwa na kikundi cha UKWATA, kulikuwa na kikundi cha ASA kile cha Wasabato, kulikuwa na kikundi kile cha Waislamu pamoja na TYCS kile cha Wakatoliki.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na hivyo vikundi vinne.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nikaamua kuwa nasali kikundi cha UKWATA.
Sawa.
Ndio vikundi vilivyokuwemo. Kwa wakati nasali pale UKWATA, nilivyopewa hiyo nafasi ya kwenda kuhubiri pale shuleni.
Mm.
Nakumbuka siku ya kwanza tu ile nimehubiri, yani wakati natoka kila mtu ananiuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Yani kila nikawa kama mtu fulani special hivi.
Yeah. Umekuja na injili ngeni.
Umekuja na kitu kipya kigeni, unaona?
Mm.
Alafu hapo hapo wakasema bwana, wakamuita mwenyekiti, wakamwambia bwana, tulikuwa tunatafuta mtunza hazina.
Yeah.
Tunaomba huyu jamaa awe mtunza hazina.
Mhm.
Unaona? Fikiria mimi ni mgeni.
Mm.
Wakasema bwana, kwa sababu yule mtunza hazina aliyokuwepo alikuwa amekula pesa yao, sasa walikuwa wanatafuta nani mwingine wampe.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nilivyohubiri tu mara moja nikapata kibali, wakasema bwana, huyu tumpe utunza hazina.
Yeah.
Sasa bwana, nilivyokuwa mtunza hazina pale nikawa mwaminifu sana kwenye pesa yao.
Uh-huh.
Kwa hiyo nikahakikisha mimi, unajua tena mambo ya wanafunzi.
Yeah.
Kuna watu wanaahidi hawatoi. Sasa mimi nikawa mkali kweli kweli, nawafuatilia. Yaani mtu ukiahidi, labda usiseme pale nikakuandika jina.
Eh.
Tahakikisha ile pesa inapatikana. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi wakajikuta wana pesa nyingi.
Okay.
Na nilipoanza kuhubiri sasa, kama kawaida, mimi nilikuwa nahubiri lazima niombee watu.
Okay, okay.
Kwa hiyo nafungua wenye mapepo, nafungua wagonjwa wanapona, wanatoa shuhuda pale.
Mm.
Sasa kwa sababu ile shule ilikuwa chini ya Katoliki, kuna sister mmoja akupenda kabisa, alikuwa ni Mhindi.
Mm. Okay.
Anaitwa Sister Dennis. Akaanza kunichukia kwamba kwa nini unaleta utaratibu hizi, sisi hapa hakuna hayo mambo.
Mm.
Kwa hiyo nikapigwa marufuku kuombea wagonjwa.
Okay, okay.
Unaona, na wenye mapepo.
Mm.
Sasa ikawa ni ngumu. Na kuna wakati nimepewa adhabu sana nikiwa shule.
Yeah, yeah.
Unaona, maana wakati mwingine sasa naenda kuhubiri kweli, nasema sasa hivi hapa nisiombee leo wagonjwa.
Mm.
Lakini unapohubiri baadaye unashangaa anajitokeza mtu anasema, kaka naomba uniombee.
Yeah.
Sasa unafanyaje? Nikawa naombea, nikiombea wakati mwingine wanalipuka mapepo, hasa mabinti.
Mm.
Analipuka mapepo na yakemea, habari zinakwenda kule kwa sister.
Kwa sister.
Zikienda naitwa viboko, adhabu ya kufyeka.
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo hivyo nimevifanya sana mimi wakati ule nasoma.
Okay, okay.
Na siku moja wakati tuko form 3, yule sister alikuwa anatufundisha biology.
Mm. Yeah.
Sasa yeye kuna darasa ambalo alikuwa anafundisha mkondo mwingine, topic ya coordination.
Yeah. Mm.
Sasa kuna mwanafunzi mmoja akawa amesema, sister, hivi mapepo ni kitu gani?
Okay.
Alipouliza vile, sister akasema hakuna kitu kama hicho, mapepo hamna kitu, hiyo tu ni shida ya kwenye ubongo, akili inakuwa imepata tatizo. Yule mwanafunzi akasema hakuna kitu kama hicho, wewe sister ni muongo.
Mhm.
Mbona Dennis Mfinanga huwa anaombea mapepo na ya watu wanapona na yanaongea kabisa.
Okay.
Ikawa tena kesi kwangu. Yule sister ametoka darasani kule, nikaitwa, mimi nilikuwa darasa lingine, nikaitwa, nilikuwa kwenye mkondo mwingine.
Yeah. Okay.
Kwa nini unawafundisha watu kuna mapepo na nini?
Mm.
Adhabu. Nikapelekwa mpaka kwa headmaster, nikaandikishwa statement, nikapewa tena adhabu ya kwenda kufyeka.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa nilikuwa ninaishi, yalikuwa ni maisha yangu hivyo, namtumikia Mungu katika mazingira hayo.
Mm.
Na vijana wengi waliokoka kiukweli.
Okay.
Nakumbuka ilifikia wakati, maana nilipofika form 3 pia nikapewa mwenyekiti, nikawa mwenyekiti wa UKWATA.
Ndio, ndio.
Kuna wakati nilikuwa nahubiri lile darasa linajaa watu kiasi ambacho hawatoshi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana siku ya Jumapili inabidi watoe madawati, wapange viti peke yake ili watu watoshe. Lakini bado watu wakawa hawatoshi pia.
Yeah. Panajaa pia.
Panajaa mpaka inabidi wengine wao madirishani.
Ah, okay.
Yaani kale kadarasa kanajaa, wengine wanakuwa nje.
Okay, okay.
Yaani vile vikundi vingine vikawa vinakosa wateja sasa. Watu wanataka kuja kunisikiliza mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanya hivyo, nimehubiri hivyo, Mungu akawa anaonekana sana. Na kilichokuwa nafikiri kinawavutia zaidi, mimi nilikuwa ni mtu mwenye msimamo, alafu nawaombea wagonjwa wanafunguliwa.
Mm.
Unaona, unakuta mtu labda alikuwa sijui anaumwa nini, nikimwombea anafunguka.
Okay. Ndio, ndio.
Kuna watu wengine walikuwa wanaumwa madonda ya tumbo pale, wamekuja wanafunzi. Mimi nawaombea wanafunguka.
Yeah.
Wanaanza kula maharage. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ile huo wito sasa nikawa naenda hivyo.
Yeah.
Baadaye nikawa nimemaliza form 4.
Mm.
Nilipomaliza form 4 nikaanza kufanya ushuhuda, nikawa kwa sababu mimi wakati huo baba yangu yuko pale Misungwi, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nilipokuwa narudi likizo, nilikuwa nasali kanisa la Full Gospel, naenda kusali kule Full Gospel.
Mm.
Wazazi wangu wao walikuwa nasali tofauti na mimi.
Yeah, yeah.
Unaona?
Nikaanza kuhubiri. Niliyokutana naye wakati ule,
Ndio.
babangu mzazi hakupenda mimi kuwa mhubiri.
Ah, hakupenda.
Hakupenda kwa sababu alikuwa anaona kama walokole ni watu fulani, yani kwamba ukiokoka yamkini unaweza ukapoteza future. Kwa hiyo alikuwa kama mzazi alikuwa na hofu hizo kwamba naona walokole wengi hawana future.
Ah, okay. Ah, naye hakuwa kwenye wokovu.
Na wakati huo babangu alikuwa hajaokoka.
Okay.
Unaona? Sasa ikaniletea shida sana. Kwanza hata ile form 1 tu.
Mm.
Nilivyorudi nyumbani nikasema nimeokoka, ilikuwa ni vita pale nyumbani. Baba akachukia sana. Lakini wakati huo bahati nzuri mama yangu alikuwa ameshaanza kwenda kanisa la EAGT kule na nini. Akasema bwana mwache huyu mtoto.
Mm.
Sasa kama mtu ameamua kuokoka, kwani amefanya dhambi gani au kosa gani?
Yeah.
Angekuwa ameamua kuvuta bangi, hapo ndio ungelaumu. Lakini kama mtoto ameamua kuokoka, mwache.
Yeah. Mm.
Baba akafikiria akaniacha.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea kusoma, nikaendelea kusoma na yeye ananisomesha. Sasa nakumbuka kuna tukio lilitokea nikiwa form 4, ni baada ya kumaliza.
Ndio. Mm.
Maana baba mara nyingi sana nilikuwa nikitoka shuleni namsimulia mama story jinsi ambavyo Mungu amenitumia, nimeombea wagonjwa wenye mapepo wamefunguka na nini.
Yeah. Yeah.
Mama akawa anaamini zile story.
Ndio, ndio.
Lakini baba akawa ananiambia wewe usimwamini huyu kijana, ni muongo. Hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Kwa sababu huyu mtoto ametoka tu primary, ameenda form 1, hajasoma theology, ghafla anamtumikiaje Mungu? Hakuna kitu kama hicho. Huyu ni uongo tu, usiamini uongo kama huu.
Okay.
Unaona? Sasa siku moja nilikuwa ninasali pale Misungu, huwa kuna bwawa fulani hivi ukienda lipo. Sasa mara nyingi sana nilikuwa napenda mida ya jioni nilikuwa naenda kuomba mimi kule. Kwa hiyo siku wakati ninaomba, Roho wa Mungu akaniambia nenda kahubiri kwenye kanisa la EAGT ambalo ndio mama yangu alikuwa anasali.
Yeah, yeah. Okay.
Bahati nzuri sasa, kwa sababu mimi baba yangu alikuwa ni KKT.
Ah, sawa.
Lakini siku hiyo baba yangu akaamua kumsindikiza mama.
Mm.
Na mimi sikuwaambia kwamba ninaenda kuhubiri pale.
Okay, okay.
Maana nilipopata ile sauti, nilivyoenda kumwambia mchungaji kule, mchungaji akubisha akasema karibu sana kijana. Sasa siku hiyo nilivyoenda nakumbuka
Yeah. Yeah.
muda wa kuhubiri mimi ndio nikasimama.
Mm. Aha.
Yaani nakumbuka baba yangu mpaka aliinama hivi. Yaani unajua ile kubeza eh? Kuona kwamba hao walokole yani ni watu ambao hawatumii akili. Ni watu wajinga hawa.
Eh, eh.
Yaani hawana mambo ya kisomi, unaona?
Okay, okay.
Kwa sababu baba yangu usomi ulikuwa unamsumbua.
Yeah.
Sasa nilivyosimama pale nikapiga injili kweli kweli.
Mm. Mm.
Roho wa Mungu akaanza kunionyesha kwa karama ya maarifa.
Ndio.
Nikaona na watu fulani wana matatizo, nikaanza kuwaita. Sasa baba anashangaa kwamba hivi inawezekana vipi?
Okay, okay.
Unaona, nikaombea watu pale nikawafungua. Live hivyo anaona yeye, unaona?
Okay, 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 okay.
Unajua nilivyotoka pale mama yangu mzazi akanipa 30,000. Akaniambia kwanza nataka ukanunue nguo nyingine mpya kabisa.
Upendeze.
Maana umehubiri injili ambayo sijawahi kuisikia hapa kanisani tangu nimehamia hapa. Hakuna mtu aliyewahi kuhubiri vizuri kama wewe.
Okay.
Kwa mama yangu mzazi huyo akanipa fedha. Baba yangu kuanzia pale akabadilika.
Mm. Okay.
Akaacha tena kunishambulia na kuponda kwamba wewe hamna lolote, ni ujinga tu.
Eh.
Akaanza sasa, babangu akaanza kuwa ananishauri kwamba unaonaje labda baadaye usome theology.
Eh.
Yaani babangu aliamini sana katika elimu.
But oh, okay, okay, sawa.
Aliamini sana kwamba huwezi ukafanya kitu pasipo elimu sahihi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo akaanza kunishauri, ushauri wake ukabadilika, akaacha kuwa anaponda ila akaanza kunishauri kwamba nadhani, na akaniambia hivi kwamba kuna wakati fulani alikuwa yuko Dar es Salaam wakati mama yangu ana mimba ya kwangu mimi.
Okay.
Yaani mimi nikiwa tumboni kwa mama yangu kabla sijazaliwa.
Kabla hujazaliwa.
Baba yangu alienda Dar es Salaam akakutana na mtu mmoja.
Mm.
Yule mtu akamwambia, bwana wewe mke wako ana mimba na atazaa mtoto wa kiume na huyo mtoto atakuwa maarufu sana.
Mm. Mm.
Unaona kweli baadaye mimi nikazaliwa.
Okay.
Sasa nilivyozaliwa ndio baba yangu akaniambia sasa, wakati ule ananiambia bwana, lakini niliwahi kuambiwa na mtu fulani kitu cha namna hii.
Mm.
Sasa nikawaza utakuwaje maarufu sijajua, labda ndio kwa njia hii.
Okay.
Baba yangu akaanza kuniambia hayo maneno.
Mm.
Unaona? Sasa baadaye nikawa nimeenda high school.
Mm.
High school nimesoma mimi Takwa pale Mwanza.
Takwa Mwanza.
Takwa pale Mwanza.
Okay.
Na nilivyosoma Takwa High School pale
Mm.
nikawa nimebahatika kukutana na mchungaji mmoja anaitwa Augustine Mpemba, wengine wanamfahamu.
Mpemba.
Mpemba ni maarufu sana pale Mwanza, Augustine Mpemba. Yule mwenye radio inaitwa Kwa Neema FM.
Okay, okay.
Yule baba amenilea mimi kwa miaka, nilikaa kama miaka kama mitatu, miwili au mitatu pale kanisani.
Ehe, ehe.
Na kiukweli ni kwamba kwanza kuna tukio moja lililotokea.
Eh. Mm.
Wakati ule mimi nimemaliza form 4, baadaye baba yangu aliniambia nikajenge nyumba fulani Nyakato kule. Kule Mwanza Nyakato, kama unaenda Buswelu kule.
Mm. Okay.
Nikaenda kujenga ile nyumba. Nikiwa najenga ile nyumba ya baba yangu, nikiwa chini ya mwembe.
Mm. Mm.
Matokeo wakati ule hayajatoka.
Ndio.
Roho Mtakatifu akaniambia hivi, matokeo yatatoka ila utapata shule ya serikali. Na mimi wakati ule nilikuwa na credit 6.
Ndio.
Akaniambia utasoma Takwa High School. Wakati ule Takwa nilikuwa siifahamu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nimeifahamu Takwa niko chini ya mti. Akaniambia utasoma Takwa High School na hautasoma hostel, utakuwa day.
Mhm. Okay.
Nilivyohiyo sauti nikaja, nilivyorudi nyumbani nikamwambia baba, mimi high school nitasoma Takwa.
Mhm.
Baba akaniambia wewe unaongea vitu gani? Takwa kwanza Takwa ile ni shule, ile shule si ya Waislamu ndio.
Mm.
Ni shule ya Waislamu ndio, lakini wanasoma watu wa dini zote.
Yeah.
Sasa hiyo shule ya day itakuwaje? Nikasema hata mimi sijui, lakini mimi ninachojua nitasoma Takwa.
Okay.
Sikuongea sana kumwambia Mungu ameniambia, na ningejua kwamba huyu hata nielewa.
Ndio, ndio.
Lakini ndugu yangu, ilivyotokea matokeo, fikiria mimi nilikuwa na credit 6 lakini sikupata nafasi ya serikali. Na wakati ule watu walikuwa na credit mpaka 4 wanaenda. Ila mimi nilikuwa nazo 6, sikupata shule.
Okay. Ukakosa. Okay.
Baba yangu akatafuta fahamu, fikiria baba yangu alikuwa ni principal wa chuo.
Yeah.
Ametafuta nafasi kwenye shule mbalimbali, hakupata.
Yeah.
Mpaka wakawa wanajiuliza hivi kuna tatizo gani?
Okay.
Kufupisha story nikajikuta nimeenda ile ile.
Yeah, yeah.
Kwanza nilipofika Takwa, yule second master wakati ananipokea anasema, wewe hukupata shule ya serikali? Nikasema sikupata.
Yeah.
Akashangaa sana, kwa nini? Nikasema hata mimi sijui.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo kufupisha story, lakini baadaye nilikuja kujua ni kwa sababu Mungu alitaka nikutane na Pastor Mpemba.
Yeah. Okay.
Kwa sababu nikiwa kwa Pastor Mpemba, Pastor Mpemba kuna vitu alinifundisha kuhusiana na kumtumikia Mungu.
Mm. Mhm.
Pastor Augustine Mpemba. Kwa hiyo namshukuru sana Pastor Mpemba kiukweli.
Mm.
Hata kama hajui, lakini yeye kikweli kati ya watu ambao wamefanyika chachu sana kwenye maisha yangu ni Pastor Mpemba.
Okay.
Kwa sababu nikiwa kwa Pastor Mpemba pale,
Mlikutana vipi?
yani na kukutana na Pastor Mpemba bwana, mimi nilikuwa wakati ule nilikuwa naishi Kirumba.
Yeah.
Nilikuwa nimepanga chumba Kirumba.
Mhm.
Sasa nilikuwa ninapita wakati ule yeye alikuwa na kanisa karibu na Furahisha pale.
Okay.
Kanisa la Mabanzi.
Mm.
Na mimi nilipofika kule Mwanza nikashindwa kusali kanisa la Full Gospel kwa sababu lilikuwa mbali. Kwa hiyo nikahama Full Gospel nikaachana nalo.
Mm.
Nikaanza kusali PAG Makongoro.
Okay.
Pale PAG kuna kanisa fulani kazuri kako karibu na barabara pale.
Mm.
Kwa pastor mmoja alikuwa mama mmoja anaitwa Margaret. Nikaanza kusali pale.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda na sali kanisa tu kazuri. Sasa nikawa napita kwenye kanisa la Pastor Mpemba.
Yeah.
Naona ni mabanzi.
Mm.
Sasa nikawa kila nikipita pale lakini najisikia kwamba hivi kwa nini wao, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kwamba hivi hao watu wamekosa nini? Kwa nini wasali kwenye mabanzi?
Okay, okay.
Kwa hiyo swali lilikuwa linanitesa sana. Kila nikipita kwenda shule lazima napita pale nje kanisani.
Yeah. Mm. Yeah.
Nawaza hivi kwa nini watu wasali kwenye mabanzi? Siku moja nikasema hapana.
Mm.
Mimi ili kanisa la mabanzi nataka nije nisali nione huwa kuna nini humu.
Aha.
Kwa nini watu wasali kwenye mabanzi? Kwa hiyo kilikuwa hicho kwa kweli kilinitesa sana.
Ndio, ndio.
Unaona mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo siku moja sasa nikaamua kwenda Jumapili.
Mm.
Nikasema leo nataka niende nikusali kwenye kanisa lile la mabanzi. Wakati huo Pastor Mpemba simfahamu.
Sawa.
Kwa hiyo na wakati ule Mwanza mimi sijaijua kivile kwa sababu mimi Mwanza hiyo nilienda kule Nyakato kwa ajili ya ujenzi na baadaye kwa nia hiyo sasa ya kusoma. Kwa hiyo Mwanza sikuwa naifahamu vizuri kivivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilipofika siku ya kwanza pale bwana alivyosimama Pastor Mpemba kuhubiri.
Yeah.
Yaani akahubiri ujumbe ambao ulikuwa ni very powerful.
Aha.
Kiasi ambacho mpaka nikajiuliza sasa huyu mtu kama ana neno la namna hii kwa nini yuko kwenye mabanzi?
Yeah, yeah.
Nikasema hapana, nitarudi tena.
Mm.
Nafikiri leo huyu kama ndio mchungaji wa hapa amebahatisha.
Okay.
Ila nilikuwa nataka neno kama hili.
Sawa.
Kwa hiyo nikajikuta tena Jumatano, no, ilikuwa Jumanne.
Mm.
Maana kulikuwa na ibada Jumanne na Alhamisi na Jumapili.
Mhm.
Ikabidi Jumanne nitoke shule mapema kule nikawahi kwenye ibada nikarudi.
Okay.
Akasimama tena akapiga injili moja ikanigusa sana.
Mm.
Nikasema hapana, tarudi tena Alhamisi.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nasema kila siku nitarudi, mwisho wa siku nikasema bwana huyu mtu ndio nilikuwa namtafuta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikabaki pale kwa Pastor Mpemba. Na siku moja akaniita Pastor Mpemba pale anapita, ehe na wewe umetokea wapi?
Mm.
Nikamwambia bwana Pastor, mimi nilikuwa nasali hapo hapo juu PAG. Na hapo umefuata nini?
Yeah.
Sasa mimi bwana nilikuja tu kwa nia natamani nijifunze neno.
Mm.
Mchungaji wako ana taarifa? Nikasema hapana, sijamwaga. Kwa nini hajakupa barua?
Mhm.
Nikasema sasa Pastor, mambo ya barua hayo mimi naona ni mambo magumu tu. Wewe niruhusu tu mimi nisali hapa. Akacheka akaniacha.
Okay, sawa.
Unaona, akacheka tu akasema, kwa hiyo hapo umependea nini sasa?
Mm.
Nikamwambia bwana mimi baba hapa nimependea neno. Mimi napenda sana kujifunza neno.
Yeah.
Na wewe naona ni mtu sahihi kwangu.
Mm. Okay.
Kwa sasa nikakaa pale kwa Pastor Mpemba kiukweli.
Yeah.
Wakati ule Pastor Mpemba alikuwa anahubiri injili za mitaani, pale Furahisha amehubiri sana.
Ndio, ndio.
Sasa sisi ndio tukawa vijana ambao ni wa kubeba maspika.
Ah, sawa.
Unaona? Wakati wanasoma high school.
Mhm.
Lakini baada ya masomo bwana mimi ni kanisani.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kama ni kubeba maspika, kufanya usafi kanisani, yani zile kazi ambazo wakati huo mimi hakuna mtu alikuwa anajua kama ni mhubiri, labda wale niliowasimulia kama mimi bwana nilikuwa nahubiri mitaani huko.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Unaona?
Mhm.
Kwamba huko mitaani na shuleni. Kwa hiyo kuna rafiki zangu, kwa mfano sasa hivi yule askofu ambaye sasa hivi yupo kwenye lile kanisa alikuwa ni rafiki yangu sana, Askofu Pius.
Yeah. Ndio. Okay.
Alikuwa ni rafiki yangu sana, ndio tulikuwa vijana enzi zile pale, unaona?
Sawa. Mm.
Kwa hiyo nimefanya pale, nimekaa kwenye ile huduma, baadaye nikamaliza high school.
Mm. Mhm.
Nilipomaliza high school nikarudi Misungwi.
Okay.
Nilivyorudi Misungwi nikaanza kuhubiri mitaani.
Mm.
Unaona? Na siku ya kwanza kabisa kwenda mtaani sasa, ile kuhubiri kwa maana ya tofauti na ile ya kushuhudia nyumba kwa nyumba na kwenye mashule.
Mm.
Ile ya kwenda kabisa field sasa mtaani, ile kuhubiri ile.
Mm.
Nilianza nikiwa nimemaliza high school.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna mwinjilisti mmoja anaitwa Mwanakatwe, alikuwa wa FPCT.
Eh.
Nikamuomba, alikuwa na megaphone, akanipatia ile.
Mm.
Siku ya kwanza nakumbuka nilienda mnadani.
Mhm.
Unaona? Nikaenda mnadani na kijana mmoja alikuwa ni mwanafunzi, lakini siku hiyo nilikuwa nimemuomba kwamba leo toroka shule, usiende shule. Twende tukahubiri mnadani.
Mm.
Alikuwa yeye yuko form 3, mimi nimemaliza form 6. Yule kijana akasema bwana hamna shida, siku moja sio mbaya, leo twende tukapiga injili.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nikaenda mnadani.
Mm.
Mnadani ndugu yangu, nikapiga injili kweli kweli pale.
Okay.
Nilivyoita watu wa kuokoka, hakuokoka hata mtu mmoja.
Yeah.
Lakini bahati nzuri dada yangu mimi, mkubwa wangu, siku hiyo alikuwa amekwenda kununua vitu mnadani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kumbe alikuwa amebana sehemu ananisikiliza.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani akasema bwana, watu wote walikuwa wanasema bwana huyu kijana anahubiri.
Okay.
Unaona? Kwa sababu nilihubiri mimi, baadaye nikamwachia na yule kijana naye ahubiri.
Ndio.
Kama mazoezi tunafanya.
Sawa.
Kwa hiyo dada yangu akanitia moyo sana kwamba watu, lakini sema watu wakawa wanasema lakini hao mbona kama vijana wadogo hao wanasali wapi hawa vijana?
Yeah.
Tunatamani tujue kanisa lao ni lipi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Wakati huo sasa ndio, yani hapo ndipo nikaanza kufanya sasa hizo baada ya mnadani nikaanza kwenda maeneo ya stendi, maeneo ya sokoni.
Mm.
Pale Misungwi mimi wananifahamu sana, wengi wananifahamu wale wa zamani zamani pale.
Okay.
Nilipoanza kuhubiri hivyo nikapata vijana fulani wa makanisa tofauti.
Yeah.
Wakawa wanapenda ile jioni sasa, kwa sababu mimi nilikuwa kila jioni lazima nikahubiri.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaanza kupata wafuasi vijana wa makanisa tofauti tofauti.
Mm.
Sasa mimi sio muimbaji, lakini kuna vijana wakawa wanakuja wao wanaimba kwa kupitia megaphone.
Yeah. Yeah.
Wanaimba, alafu baadaye mimi nahubiri, tunaombea wagonjwa, kama ni watu wenye mapepo tunawafungua.
Yeah.
Unaona? Mtaani kule.
Okay.
Sasa wakati huo